Okay, tunasonga mbele pale pale tulipoishia. Yuki na Buyen wakiwa deep in emotions, huku Park Jin na Master Yeo wanajadili kuhusu ahadi aliyoitoa Yuki kwa Madam Jin. Master Yeo anasema haitakuwa tatizo kwa sababu Yuki na Buyen hawajazama deep in love, hawajapendana kiivo, lakini wahusika wenyewe huku wapo deep in kisses. Basi Yuki anamuinua Buyen na kumkarisha mezani, anamwambia ili tuweze kuwa pamoja ni lazima kwanza tuiondoe ile ahadi, maana ni ahadi ambayo niliitoa nikiwa na Park Jin. Binti anauliza utawezaje kuiondoa? Utamtishia? Yuki anasema hapana, nitamshawishi kwa upole tu, nitamwambia naahidi nitakuwa mume mzuri, niruhusu nimuoe binti yako. Inapendeza. Nishawishi na mimi tuone. Hapana, kwanza tumalizane na mama. Sawa, hata hivyo mama ni wa muhimu zaidi. Upande wa pili, Seo amewaita watu wake wa karibu na anatoa ahadi kwamba atahakikisha ahadi aliyoitoa Yuki inaondolewa. Anasema Buyen amenisaidia kupona, kwa hiyo na mimi lazima nimsaidie ili Yuki na Buyen waendelee kuwa pamoja. Basi baadaye Buyen anakuja kwa Seo na anamshukuru kwa msaada anaokwenda kumfanyia. Hata wewe pia umenisaidia, lakini kwa msaada wako tunaenda kuwa pamoja tena. Huoni kama ni jambo jema? Karibu Achilles Movie Recaps, mimi ni storyteller wako Dennis. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi. Sina uhakika, naona mtaumizana tu. Kwa nini unasema hivyo? Kama ungejua nilichopanga kufanya Danyang, wala usingetaka kuongea na mimi. Mbona kama haupo sawa au bado una maumivu? Ndiyo, naumia. Nahisi kama nimeamka kwenye ndoto mbaya. Umeamka kwenye ndoto mbaya? Kuna mtu niliyempenda kwa muda mrefu na nikatamani kupotea naye, lakini nilipoamka nimegundua mimi nitabakia, yeye atapotea. Moyo wangu unaumia kwa ajili yake. Na ghafla Buyen anaanza kupata kumbukumbu za wakati alipokuwa na Seo kule Danyang. Tumewahi kukutana kabla kule Danyang. Kama unaotaka ukweli, nenda Danyang. Huko utakumbuka kila kitu na utaelewa ninachomaanisha naposema wewe na Yuki mtaumizana tu. Sasa wakati wote huu anazungumza, kumbe Lady Uni yuko hapa anawasikiliza. Haya, upande wa pili, Enuchiho amekuja na boksi kwa Yuki. Anasema leo mfalme atakuita, lakini kabla ya hapo Crown Prince anahitaji kuonana na wewe. Lakini pia ndani ya boksi kuna kitu. Kama na wewe unacho kitu kama hicho, Crown Prince anataka uende nacho. Sasa Yuki anapofungua boksi anakuta muhuri wa mfalme. Anakumbuka huu ni kama ule aliopewa na Park Jin siku aliyoambiwa ukweli kuhusu baba yake. Anajiuliza Crown Prince atakuwa na mpango gani? Wakati huo Crown Prince leo kakuta kobe wake hayupo na Enuchiho anasema hajui chochote. Upande wa pili, maandalizi ya mazishi ya Soi yanaanza rasmi. Seo anapouliza kuhusu ndugu wa Soi, dogo anasema Soi hana ndugu yoyote, alikuwa ni yeye mwenyewe tu, na kwa hivyo Seo anajitolea kulipia gharama zote za msiba. Upande wa pili, Lady Uni anatafuta dawa inayoweza kumuumbua Buyen kwamba ni mwizi wa nafsi. Suni anamuuliza hiyo dawa ya nini? Lady Uni anasema hii ni dawa ya maiti, lakini ukimwagia mwizi wa nafsi alama ya bluu lazima ionekane. Wakati huo Seo amekuja kwa Madam Jin kuiondoa ile ahadi. Madamu anasema nimekusaidia umepona, alafu unakuja kunitishia. Seo anataka madam awaache Yuki na Buyen waishi pamoja, la sivyo atatoa siri kwamba Buyen ndio Mudoki. Na madamu anasema kama ni hivyo mimi nitamuua Naksu. Kama unataka binti yako Buyen arudi, usifanye kitu kama hicho. Nini? Buyen atarudi? Una maana gani? Seo anaamua kumwambia ukweli kwamba sio muda nafsi ya Naksu itapotea na nafsi ya Buyen itarudi tena. Ndio maana anataka Naksu aishi na ampendaye katika muda mchache aliobaki nao. Haya, upande wa pili wanakutana Yuki na Crown Prince. Wanaingia ndani na Prince anamuuliza, muhuri wako uko wapi? Najua unao kama huu wa kwangu. Sijaona kama kuna ulazima wa kuja nao. Jibu lako linamaanisha unao. Na pia kama wewe unafahamu mimi ninao, ina maana tayari unafahamu namna nilivyozaliwa, baba yangu mimi ni nani. Basi Prince anamwambia, kama hautaki tupiganie ufalme, naomba uondoke uende mipakani kaskazini huko. Hii ni amri na pia ni ombi. Na baada ya hapo wanakuja kwa mfalme. Yuki anakubali kwenda mipakani kaskazini. Mfalme anafurahi sana kusikia hivi na anamwambia Yuki ajiandae kuondoka ndani ya siku chache zijazo. Haya, Yuki anakuja kumpa taarifa Park Jin na wasiwasi kwamba wanakuondoa ili wafanye uovu wao bila kuogopa. Crown Prince amenionyesha muhuri wake na akaniuliza kama nataka kupigana. Kama nikikubali kupigana, utakuwa upande wangu? Sasa Park Jin anamuuliza, una uhakika na huo mpambano? Unafahamu target yako ni nini? Na Yuki anasema ndiyo, ana uhakika na anachotaka kukifanya. Upande wa pili, Suni anakuja kumuita Buyen.
Anasema Lady Yuni anataka kuonana na wewe kwenye makaburi ya wezi wa nafsi. Buyen anajiuliza kulikoni tena makaburini? Wakati huo Sangho anamuuliza Seo, wamekurudishia barua yako? Uliiona barua yangu niliyoiacha? Ndiyo, lakini Lady Yuni aliichukua. Seo ndo anakumbuka kuhusu barua yake. Anamfuata Suni na kumuuliza Lady Yuni yuko wapi? Wakati huo Lady Yuni amekutana na Buyen. Anasema haya ni makaburi ya wezi wa nafsi na kaburi la Naksu pia lipo hapa, ambalo ndo hili hapa. Wewe umesema hauna kumbukumbu za maisha yako ya zamani, unatamani kukumbuka? Wewe inakuhusu nini? Natamani kujua kitu. Kwa hiyo nimekuja kuhakikisha. Lady Yuni anaitoa ile dawa. Buyen anamuuliza nini hicho? Lady Yuni anasema usijali, haina madhara, nataka tu kujua kitu. Anaifungua, anamwagia Buyen, alafu anamfunua kifuani. Anashangaa mbona hauna alama ya bluu? Sasa Buyen anapomsukuma dawa inarukia kwenye macho na macho ya Buyen yanaanza kuwaka rangi ya bluu. Anapojaribu kumgusa tena, Seo anamzuia. Young Master Seo, nini hiki unafanya? Vipi, upo sawa? Ndiyo, nipo sawa. Kwa nini umenimwagia dawa? Kwa sababu wewe ni mwizi wana. Hebu nyamaza. Seo anamwambia Lady Yuni atulie kwanza, atamuelewesha kila kitu. Na anamwambia Buyen aende kunawa ili hiyo dawa itoke mwilini. Basi Buyen anaenda kunawa, lakini akiwa ananawa anayaona macho yake. Na hapo kumbukumbu zinaanza kurudi kuanzia mwanzo, ile siku aliyoama nafsi kwa mara ya kwanza. Anajiuliza, ina maana mimi ni Naksu? Sasa baada ya kuona hivyo, anaamua kwenda Danyang. Anataka kujua ukweli wote, uhakika wa yeye ni nani. Basi anapofika Danyang, anauona ule mti na hapo kumbukumbu zake zote zinarudi. Anakumbuka alishawahi kuja hapa na Jang Yuki. Binti machozi yanaanza kumtoka. Anakumbuka mengi sana, maana kiukweli wamepitia mengi kwelikweli mpaka hapa leo. Sasa anapata uhakika kwamba kumbukumbu zote zilikuwa ni za kwake tokea mwanzo na yeye ndiyo Naksu mwenyewe. Na akiwa na majonzi, Buyen wa kweli anamtokea. Anamwambia, nilitamani usipate kumbukumbu zako mpaka nitakaporudisha nguvu zangu zote ili usipotee ukiwa na huzuni, lakini kwa kuwa umeshakumbuka, inatakiwa ufahamu muda wako ndani ya mwili wangu ni mchache, sio muda utapotea. Haya, basi anakuja pale alipokutana na Yuki kwa mara ya kwanza kabisa. Naksu amelia sana. Hizi kumbukumbu zimetonesha kidonda. Lakini muda wote huu Seo alikuwa anamwangalia. Juwele anauliza Buyen ana shida gani? Na Seo anasema agiza mtu aende kumuita Yuki, mwambieni Buyen yuko hapa. Na muda sio mrefu Jang Yuki anafika. Anasema nimekutafuta sana, sijakuona, kumbe ulikuwa hapa. Buyen anasema nilikuwa Danyang na sasa nimekumbuka mimi ni nani. Seo anawaangalia na mwisho anaona awaache wamalizane. Ina maana unakumbuka kila kitu? Ndiyo. Sasa kwa nini haukurudi nyumbani? Nisamee sana kwa hilo. Lakini naomba tuachane. Nimekumbuka jambo la muhimu sana. Naomba unisikilize. Mimi sijali ulikuwa ni mtu wa namna gani zamani. Sijali kuhusu hilo. Hizo kumbukumbu zako hazina maana kwangu. Kwangu zina maana. Katika mambo niliyokumbuka, kuna mwanaume niliyempenda sana. Ama kweli unajua kunishangaza wakati nisiyotarajia. Kwa hiyo, lakini mwanaume huyo hanitambui hata nikiwa mbele yake. Sasa kwa nini usimwambie tu kwamba ni wewe? Siwezi kufanya hivyo. Mara ya mwisho nilimuumiza sana. Siwezi kumwambia wala kuwa karibu naye. Naomba unisamee kwa yote. Narudi nyumbani. Subiri kwanza, subiri kwanza. Ina maana unaondoka tu? Yaani kwa sababu umemkumbuka mwanaume mwingine? Kwa hiyo mimi nifanyeje sasa? Nikuache tu uende? Hebu subiri. Mtu mwenyewe hawezi hata kukukumbuka. Kiukweli nilimpenda sana. Nilimpenda zaidi ya alivyonipenda, lakini sikuwahi kupata nafasi ya kumwambia. Haya, binti anamwambia aiwashe taa na amwache aende, kwamba huu ndio mwisho wao. Alafu anasema nisamehe sana. Buyen anaondoka na mwacha Yuki na maswali mengi. Upande wa pili Jinyoon, madamu anaambia Buyen amerudi, anashangaa. Na kweli anamuona binti huyu hapa amerudi. Na Buyen anasogea anasema, mama, nimerudi nyumbani. Wakati huo Jang Yuki anajiuliza, amekumbuka nini? Kwa nini Buyen amebadilika ghafla? Haya, usiku huo huo mfalme anamkabidhi upanga na vitu vingine ili kesho aanze safari ya kwenda mpakani, na Jinmu anafurahi kweli kweli. Sijui Yuki anawaza nini, lakini anakubali kuondoka. Anaporudi nyumbani, kazi ni ile ile. Anajiuliza kwa nini ameachika ghafla hivi. Anasema Bora hata ungeniacha kabla sijakupenda. Sasa nimezama na wewe ndo unaibuka. Dah, sio poa. Haya, upande wa pili, Crown Prince anauliza kuhusu kundi la siri la Jinmu, na Jinmu anasema sio muda nitakutambulisha mtukufu. Uliniahidi nitakuwa na nguvu kama Jang Yuki. Kama unahitaji msaada wowote niambie, nitakupa sapoti yangu. Ina maana Jinmu na Crown Prince lengo lao ni moja. Huku nje zile kopi zimekutwa nyingi ziwani, yani zipo nyingi kweli kweli, na mtaalamu anasema itakuwa walikuwa wanaogopa kukamatwa wakazimwaga ziwani. Sasa wananchi wanaogopa kwamba ikiendelea hivi ziwa litakauka sio muda. Na wakati huo anko wake Seo anamletea habari hizo hizo Jinmu, na kumbe huu ni mpango wao kuwatia watu hofu. Jinmu anasema hofu yao itapelekea kikao kikuu cha wachawi kifanyike ili kujadili kuhusu tambiko la kuomba mvua. Sasa anko wake Seo anasema Songrim ataongeza ulinzi zaidi kwa sababu ya hili tukio, itakuwa ngumu kuleta kopi zaidi. Na Jinmu akaona hii ni kweli. Kwa hiyo sasa anakuja kwa Crown Prince kuomba msaada, na Crown Prince anamwambia watumie boti ya mfalme, amna anayeweza kuikagua. Jinmu anasema hapo Songrim tutakuwa tumewaweza, lakini mtukufu, tunatakiwa pia tusambaze hizi kopi mji mzima, unatusaidiaje? Crown Prince anasema nitaongea na walinzi, kwa hiyo hamna shida. Jinmu anafurahia, anaona mambo ni kitonga, au sio bana? Haya basi, Jinmu anakutana na Madam Jin, anamwambia tambiko linalokuja litafanywa na mtu kutoka nje ya Jinyowon. Nini? Kwa miaka zaidi ya 200 tambiko linafanywa na mtu kutoka Jinyowon. Kwa nini unabadilisha utaratibu? Hakuna mtu ndani ya Jinyowon mwenye nguvu za kutosha kufanya tambiko. Mimi naweza, mabinti zangu pia wanaweza. Dada, mimi nakupa taarifa tu, lakini walimu wote wameshakubali. Ukiendelea na huu ubishi, utajiaibisha tu bure. Wewe ndio utakayeaibika, maana sitawapa vifaa vya kufanyia tambiko. Familia ya kifalme na mfalme wapo upande wangu, itakubidi tu ukubali. Jinyowon tuna kibali cha kukataa hata amri ya mfalme. Haya, huku Buyen amelala, anakuja Yeoni anamwambia, dada, mimi natoka kwenda kuonana na Dongu, mama pia ametoka, kwa hiyo unaweza kwenda nje kupunga upepo. Lakini taarifa inakuja, Yeoni anaambiwa madamu anakuhitaji kule Chonbugwan, uende na kibali cha kukataa amri. Sasa hivi. Sasa hivi madam kagombana na Jinmu, kwa hiyo wai haraka. Buyeni kusikia hivyo anaamka. Umesema Chonbugwan? Ndiyo. Anasema ngoja niende mimi mwenyewe. Na Yeoni anakubali. Basi Buyeni anaenda Chonbugwan. Akiwa njiani anawaza, huyu Jinmu namkumbuka, ndio mshenzi mwenyewe, moja ya watu ambao anataka kuwatafuna nyama zao. Kwa hiyo anaenda akiwa na kisasi moyoni. Anapofika hapa anashangaa, anamwona tena ule kobe. Binti anaamua kumchukua maana anamkumbuka. Basi Buyeni anapofika anakuta na Prince naye ameshafika. Madamu anashangaa, hakutegemea atakuja Buyen. Crown Prince naye anashangaa kumuona kobe wake. Kwa majina anaitwa Jin Buyen, binti mkubwa wa familia. Naona umekuja wewe badala ya Lady Yeoni. Mama, kibali hicho hapo kimefika. Madamu anakichukua lakini ana hofu kweli kweli. Asante kwa kutuletea hapa. Kiacheni hapa na mrudi nyumbani. Kwa nini tukiache hapa? Hii ni mali yetu ya thamani sana. Mama yako anajua hakuna mtu mwenye nguvu ya kukilinda kibali kwenye familia yenu. Dada, wekeni kibali mezani. Jukumu langu ni kukilinda hiki kibali kwa maisha yangu. Nifanyeje ili unisaidie? Unakumbuka juzi tu hapa nilikupigia magoti nikaomba unisaidie. Da, madamu anafanyeje hapa? Anarudi nyuma tayari kupiga magoti. Hii ni aibu hii. Naweza kukuthibitishia. Watu wanashangaa Buyen ana maana gani? Maana kila mtu anafahamu Buyen hana nguvu. Mimi Buyen na nguvu za kutosha kukilinda kibali. Nasikia ulipoteza kumbukumbu zako, ikiwa ni pamoja na nguvu ulizokuwa nazo. Nguvu zangu na kumbukumbu zangu vimeanza kurudi. Kweli? Kama ni hivyo, naomba nikutesti kama ni kweli. Sawa, hamna shida. Basi Jinmu anamleta mpaka mlangoni. Anasema huu ni mlango wa gereza, na hili gereza ni gereza la watu waliofanya uchawi mbaya, linaitwa Guido, na gereza hili lilitengenezwa na Seuran, mwanzilishi wa Jinyowon. Ukiingia humo huwezi kutoka, labda uwe na nguvu kubwa sana. Kwa hiyo unataka kufanya nini? Unataka kumfungia binti yangu Buyeni humo ndani? Jinmu anasema hapana, simfungii, lakini kibali hiki nakitupia humo ndani. Kama kweli Buyeni ana nguvu, aende kukitoa. Nampa siku moja tu, akiweza ndio nitaamini kweli anazo nguvu, na akifanya hivyo kikao cha kesho hakitakuwepo. Buyeni anasema sawa, lakini madamu anakataa. Anasema humo ndani ni hatari sana, siwezi kumruhusu binti yangu aingie. Buyeni anamuuliza, kwa hiyo unataka Jinyowon ishindwe? Anamsogelea karibu, anamwambia ziamini nguvu za binti yako, na nakuahidi nitafanikiwa. Basi Jinmu anafungua mlango, amefurahi huyo. Na kisha anampisha binti. Buyen anaingia ndani ya gereza. Anatokea upande wa pili, lakini anashangaa, mbona gereza lenyewe limekaa unyama kama nipo Coco Beach vile? Basi anaingia ndani zaidi, anashangaa haya mazingira. Huku ndani kuna tisha tofauti na kule bichi. Kuna mapepo yanazunguka mchana mchana. Basi mbele kidogo anakutana na fuvu la mtu. Ili fuvu ndani yake kuna jiwe. Anasogea karibu taratibu, anataka kulichukua ili jiwe. Anasogeza mkono karibu kabisa na jiwe, na ghafla anahisi kitu. Anageuka taratibu kwa uoga. Anapoangalia hivi, pepo ili hapa. Hapo ni miguuni okoe. Buyen katoka mbio ile mbaya. Akiwa anakimbia kitu kinawakawaka. Nyuma yake anakuja ule mzee mzima, pepo mchafu. Kwa bahati mbaya anaanguka chini. Mzee mzima amefika karibu kabisa. Binti anafanyeje hapa? Uso kwa uso na kinyamkela. Kinamshambulia hivi, lakini Yuki anaingilia kati, right on time. Mtaalamu wa zamani. Buyen anapoangalia hivi anashangaa. Janyuki, unafanya nini huku? Anayaona macho ya binti. Umefikaje hapa? Yuki anamuuliza, macho yako vipi? Nini? Macho yako vipi? Wewe ni mtu gani? Kama unavyoona, mimi ni mwizi wa nafsi mwenye alama machoni. Nini? Mimi sio Buyen. Mimi ni mtu mwingine. Mtu mwingine nilikuacha ili usigundue, lakini tumekutana tena. Utafanyeje? Yuki anapomsikia Clown Prince anakuja, anaficha uso wa Buyen. Umempata? Ndio, nimempata, yupo salama. Hajaumia? Eti upo sawa? Yuki anasema yupo sawa. Haya, wakati huo Madam leo kamuita Master Lee, anataka uhakika kwamba ni kweli Buyen atarudi, na Master Lee anamwambia usijali, Buyen ana nguvu sana, hata mimi sina uwezo wa kuzipima nguvu zake, kwa hiyo lazima atarudi. Huku polini wanakutana na lile jiwe. Prince anauliza ni kitu gani hicho? Yuki anasogea karibu, analishika, anasema hili ni jiwe la barafu. Jiwe la barafu, kumbe na huku lipo jingine. Buyen anasema hili ni tofauti, hili linachukua nguvu za mtu kama mwizi wa nafsi. Watu wenye tamaa tamaa wale ndio waga linawakula hili jiwe. Lakini nyie mmeingiaje huku gerezani? Kwani haujatuita? Una maana gani? Nimewaita? Ndiyo, nilienda kumwambia Yuki wewe upo huku, alafu ndio na wewe ukatuita. Wewe na Jinmu si ndio mmenifungia mimi huku, alafu unasema ulienda kumuita Yuki aje kunisaidia? Hapana, mimi sipo na Jinmu. Mimi nipo na Yuki. Sasa ndio unisogelee mtukufu, mimi ndio niliyesuka mpango mzima. Sasa kumbe plani nzima iko hivi. Yuki na Prince walipokutana walikubaliana kwamba Yuki akubali kwenda mpakani ili Jinmu afanye uhuni wake kwa kujiachia na Clown Prince ajifanye kama vile anampa sapoti, na lengo lao kubwa ni kundi la siri la Jinmu, maana kundi zima ni wezi wa nafsi kasoro Jinmu peke yake. Kwa hiyo Jinmu akiwa anaamini Yuki hayupo ameenda mpakani, wakamtafuta Yuki sehemu ya kujificha mpaka siku ya tukio. Lakini Prince alipoenda kumpelekea taarifa Yuki kwamba Buyen yupo gerezani, kito kilianza kuwaka, na pia Prince akamwona yule kobe, na alipomfuata wakakuta mlango wa kwenda gerezani umefunguka, na hivyo ndivyo walivyokuja huku. Upande wa pili, Seo kuna dawa amekutana nayo kwenye vitu vya Sohii. Anawauliza walimu, wanasema hii ni dawa ya kichawi na dawa hii hutumika kuwaroga watu. Sasa anaenda kumuuliza yule bwana mdogo, na bwana mdogo anasema hiyo dawa madamu alikuwa anaita dawa ya kitovu, na hiyo dawa mwizi wa nafsi akiitumia anaanza kusikia sauti ya kengele na mwisho anachanganyikiwa. Anamuuliza, ulishawahi kumuona akiitumia? Dogo anasema hapana, lakini madamu amewahi kunisimulia kwamba kuna binti mmoja kutoka Sari ambaye alikuwa ni binti mzuri sana, lakini hiyo dawa iliharibu maisha yake. Anamuuliza, una uhakika ni hii dawa? Na dogo anasema ndiyo. Upande wa pili, sasa Yuki anaanza kujipiga maswali. Huyu Buyen ni nani haswa? Macho ni kama yale yale ya Mudoki, mikono ina hisia zile zile, maneno yake ni yale yale. Anajiuliza, au ni mtu mmoja? Lakini inakuwa ngumu kuamini, maana sura ni tofauti na pia Mudoki alikufa. Wakati huo Clown Prince anamrudishia Buyen ule kobe, alafu anaaga kwamba anatangulia kuondoka. Buyen anasema inaonekana leo Yuki atakuwa na vita kubwa sana, na Prince anasema ni kweli, leo ndo siku kundi la Jinmu limepanga kushambulia Jinyowon, lakini Yuki atawaua wote. Hatujui ni wangapi na wana nguvu kiasi gani, lakini wote Yuki atawaua. Hakuna mwizi wa nafsi anayetakiwa kubaki hata mmoja. Ina maana wote watakufa, hatakiwi kubaki hata mmoja. Buyen ana maana yake kusema hivi. Haya, anakuja kuonana na Yuki sasa. Anamwambia Clown Prince ameshaondoka, tumebaki wawili tu. Kama una maswali unaweza kuniuliza. Yuki anasema hapana, sitaki kukuuliza maswali, lakini nataka unisikilize. Vita ninayoenda kuianza ni vita ambayo haina upendeleo, Nafanya ninachoweza kuwazuia wezi wa nafsi. Najua kuna watu wanaweza wakaleta visingizio au sababu ili kunizuia, lakini ninachokifanya ni sahihi na haki. Ndio maana najua upanga wangu ni uelekezee wapi. Kwa hiyo ni vyema nisikutambue kwa hapa, lakini naomba tu nikuulize swali. Je, nibaki hapa na wewe nisiende huko? Tubaki pamoja? Binti anasema natamani iwe hivyo, tubaki pamoja. Lakini ukweli ni kwamba hayo sio maamuzi sahihi, ni maamuzi ya kibinafsi. Unatakiwa utende haki hata kama mtu unampenda. Lakini naomba nikuombe kitu kimoja. Ukienda huko niletee Jinmu huku. Haya, leo ndo siku ya tukio, kikao kimekaa cha wezi wa nafsi. Wanajadili namna ya kuikausha dunia ili wafanye tambiko na jiwe la barafu jingine liweze kushuka tena. Na baada ya hapo watapata nguvu ya kuishi milele. Watu wanapiga makofi, huo ndo unyama Jinmu, safi kabisa. Kuishi milele ndo unyama. Ina maana hawa wote ni wezi wa nafsi. Waliotaka ujana tumewapa miili ya ujana, waliotaka nguvu tumewapa miili yenye nguvu, waliotaka urembo tumewapa miili ya warembo. Clown Prince anacheka, anasema nguvu kama hiyo hatakiwi kuwa nayo mtu. Sasa Yuki ndo anaingia hapa kutoka gerezani na watu wa Songrim ndio wanaingia Chonbugwan. Jinmu anasema ina maana ulikuwa unanidanganya. Prince anasema hamna, ulinichukulia poa sana ukajisahau. Nilifanya kila kitu kwa ajili yako, leo unataka kunitupa. Clown Prince anasema ulifanya kwa ajili yako mwenyewe, kwa hiyo mimi niko upande wa Yuki. Sasa Yuki anafika hapa, anatengeneza magereza. Hiyo ni milango ya magereza bana. Anawagawanya gawanya kwanza, alafu anajigawa na yeye sasa. Kila mtu na Yuki wake, au sio bana? Jinmu anashangaa ghafla yuko peke yake, alafu anaingia Jang Yuki. Anasema usiogope, hili ni gereza tu kama ulilonitengenezeaga wewe, unakumbuka? Na hivi tunavyoongea nipo kupambana na wezi wa nafsi wote 78. Kama nilivyosema, kila mtu na Yuki wake. Kwa hiyo huku watu wanachezea kichapo tu. Leo wote lazima wapumzike kwa amani, au sio bana? Alafu anamuuliza Jinmu, wewe unabadilisha wenzako nafsi, lakini mbona wewe nafsi yako hujabadilisha? Au ulikuwa unaogopa kuchanganyikiwa? Kwa hiyo umekuja kulipa kisasi? Anasema sina huo ujinga, yaani nihangaike hivi kwa ajili ya kukuua wewe tu? Unachokifanya ni makosa ndio, na natakiwa nikuzuie, lakini nakuachia uende. Ondoka. Jinmu akaona mbona mimi nina bahati sana, huyu anaondoka zake. Anaona mbona anaponapona kila siku. Sasa anapotoka hivi anashangaa katokezea kwenye ule mlango. Alafu analiona jiwe la barafu. Sasa tamaa zimemjaa, anasogea kulichukua jiwe hivi, mlango unajifunga. Na anajikuta ndani ya gereza. Anasema na uhakika nimeona jiwe la barafu huku ndani. Sasa anaanza kulitafuta na kidogo tu hivi analipata. Mr. Matama anasogea kwenye jiwe. Anapofika analichukua, anasema nilijua tu, nilikuwa sahihi. Hilo ni jiwe la barafu. Anapogeuka anakutana na Buyen. Aha, nilikuwa nimesahau, kumbe bado upo huku. Buyen, wewe ndio umelipata hili jiwe? Ndiyo, kama nilivyolipata lile la kwanza. Kumbe unakumbuka. Hata hivyo, siwezi kushangaa umeweza kulipata jingine. Na kuachia hilo liwe lako. Jiwe la barafu lina nguvu ya anga. Waliochaguliwa peke yake ndio wanaweza kumiliki nguvu yake. Jangang aliweza kulitumia, lakini hakuweza kulimiliki kama Jang Yuki anavyolimiliki. Unataka nikusaidie? Wewe? Kweli kabisa. Wewe una nguvu kama za Seoran, kwa hiyo unaweza. Sawa. Nisaidie. Sawa. Nitalifanya liwe lako. Sasa Buyen anatumia uchawi, analichukua jiwe anamuingizia mzee mzima mwilini. Anaanza kulisikilizia. Mbona najisikia hivi? Najisikia kufa kufa, sijisikii nguvu. Binti anamwambia hilo jiwe lipo empty, linahitaji kunyonya nguvu ya mtu, kama mwizi wa nafsi vile. Hey, Jinmu analisikilizia sasa. Alafu linachukua nguvu taratibu. Ili jiwe alinaga haraka bana. Jinmu anamuuliza, kwa nini? Kwa nini unifanyie hivi? Ina maana unikumbuki sura yangu eh? Najua kutegemea kama nitakuwa ni mimi. Danju. Jinmu kusikia Danju akajua tayari huyu ni Naksu huyu. Na binti anasema hiki kifo kinakufaa kabisa yani, ndio saizi yako. Upande wa pili taarifa inakuja kwa Malikia. We, kwa nini asichanganyikiwe? Anasema haiwezekani. Ina maana mimi nitaishi kwenye mwili mpaka nakufa. Mtaalamu anasema Jinmu yupo gerezani, sidhani kama atatoka akiwa mzima. Malikia kadata, anataka mtaalamu atafute njia. Anasema tafuta njia ya kumtoa, tafuta njia ya kumsaidia. Haya, wakati huo Buyen anatoka gerezani na ametoka na kile kibali. Madamu anasema leo kuna kikao kimeitishwa kwa ajili ya Jinmu. Unaweza kwenda kutoa maelezo ya kilichotokea humo gerezani. Buyen anasema sawa, hamna shida, nitaenda. Basi anatoka hapo anaenda kwa Seo. Anamwambia mimi na Yuki tumekubaliana kujifanya kama vile hatujui kitu, kwa hiyo nakuomba na wewe ufanye hivyo. Seo anasema kuna kitu nataka nikwambie. Anamwambia ile siku ulipokuwa unawaua watu, Jinmu alikuwa amekuroga. Haikuwa akili yako, bali ilikuwa ni kazi ya Jinmu.
Binti anakumbuka sasa, ni kweli alikuwa anasikia sauti ya kengele zinalia, na leo ndo anapata ukweli wa nini kilitokea. Anapotoka hapo anakuja kumwambia pia Yuki, lakini Yuki anasema, Seo, unajua ni kwa nini tumeamua kupotezea kama hatujui kitu? Ni kwa sababu kama nikimtambua itanibidi nimuue. Najua nafsi yake inaelekea kupotea, lakini hiyo sio sababu ya kumwacha mwizi wa nafsi aendelee kuishi. Haya, usiku unafika, ni muda wa kikao. Buyeni anasogea mbele, anaonyesha kibali kwamba amekipata, na huu ni ushahidi wa nguvu zake. Wanamuuliza, ulikuwa na Jinmu gerezani, yeye yuko wapi? Binti anasema, kuna jiwe la barafu tulilipata kule gerezani na nikaliweka ndani ya mwili wake. Kwa hiyo Jinmu sio muda atakufa. Watu wanashtuka, Jinmu atakufa tena? Hii inakuwaje hii? Na kweli huku Jinmu hali sio shwari. Jua linazama saa 12. Mzee anasema, kama umeweza kuliweka jiwe la barafu ndani ya Jinmu, basi una nguvu kubwa sana. Lakini kama umeweza kuliweka ndani ya mtu, basi unaweza kulitoa pia ndani ya mtu. Kwa hiyo mimi ninavyoona, Yuki aitwe, jiwe lake litolewe. Hivi haujui tukilitoa hilo jiwe, Jang Yuki atakufa? Jang Yuki alishakufa zamani. Yupo hai kwa sababu ya lile jiwe, na tulimwachia jiwe ili awaue wezi wa nafsi, na ameshawaua wote. Kwa hiyo hamna sababu ya kumwachia aendelee kuwa nalo. Watu wananong'ona tu, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, jiwe litolewe. Yaani jiwe kakaa nalo peke yake, hamna hiyo. Clown Prince mpaka anaishiwa power, inakuwaje hapa? Mzee anamuuliza Buyen, kama tukikubaliana tulitoe jiwe la Yuki, wewe utakubali? Na Buyen anasema kama mkiamua hivyo nitafanya kama mnavyotaka. Sasa hili jibu linawashangaza sana watu. Mbona amekubali kirahisi hivi? Kuna nini? Wakati huo kuna wajinga wawili huku wameongozana kwenda kumsaidia Jinmu. Hey, kuna watu ni wajinga ese. Haya, baadaye kidogo hivi Jang Yuki anafika kwenye kikao, lakini Buyen ameshaondoka. Anapofika tu mzee anamwambia, tunataka kulitoa jiwe lililopo ndani yako, na Buyen ameshakubali kama tukikubaliana hapa atalitoa. Sasa Yuki anauliza, ni kweli amekubali kulitoa? Mzee anasema ndiyo, na pia ametuambia kosa ulilolifanya. Sasa kumbe Buyen aliwaambia jana Jang Yuki alimwacha mwizi wa nafsi mmoja akiwa hai, japo alijua kabisa kwamba ni mwizi wa nafsi. Wanamuuliza Yuki ni kweli? Na Yuki anasema ni kweli. Alafu anawauliza, alisemaje kuhusu huyo mwizi wa nafsi, ni muue? Wanasema ndiyo, alisema uache kujifanya kama vile haujui na ufanye kazi yako, kwa hiyo nenda katimize majukumu yako. Yuki anasema sawa, nitatimiza kazi yangu, sitamfumbia macho tena, nitamtambua na kumuua. Kwa hiyo kwa sasa naondoka. Unaenda wapi? Bado tunazungumza, haya mazungumzo yameshaisha. Yuki kawa mkali ghafla. Hawa hawaelewi wanazungumzia nini. Huyo mwizi wa nafsi ni nani? Yuki anawacheki alafu anasema naenda kutimiza kazi yangu. Alafu mtaalamu anaondoka zake. Clown Prince anauliza huyo mwizi wa nafsi gani tena? Na Seo anasema utamfahamu tu akikamatwa, wewe subiri. Haya sasa wanakuja kukutana tena kule kule Danyang, wapendanao hawa. Yuki anaenda kumkumbatia, wataweza kuuana kweli hawa? Sio rahisi. Sasa wale wajinga wawili wanampata Jinmu. Huyu anamuinua, anamuuliza kitoa nafsi kilichobakia kiko wapi? Wakati huo Malikia naye anaingia, anamwambia Jinmu, ulinipa ahadi, naomba kitoa nafsi kilichobakia kiko wapi? Niambie. Jinmu anasema najua umesahau, lakini kitoa nafsi kilichobakia kiko ndani yako, nilikiweka ndani yako. Anamtoboa Malikia, alafu anachukua nguvu zake. Anachomoa hivi, kitu iko hapo mzee. Sasa Malikia anakufa, kazi inabaki kwa anko wake na Seo. Gwanjwe, nimekuja kukusaidia mwanangu, tuondoke wote basi. Jinmu anasema hapana, hatuwezi kuondoka wote, lakini nitaondoka na mwili wako. Sasa anaanza kufanya uchawi wa nafsi, au sio bana? Huyu anko wa Seo kaingia kubaya, maana leo Jinmu anaondoka na mwili wake. Tamaa mbaya. Wakati huo Buyeni na Yuki wamekuja kwenye ile nyumba ya Master Lee, wamemisiana sana, sio poa. Ni mwendo wa mahaba tu. Makisi kwa sana, vitu vizuri, vitu roho inapenda, mambo ya Park Jin hayo. Sasa Jinmu anarudi kwa mfalme akiwa na mwili wa anko wake na Seo. Mfalme anamuuliza, umeshaenda gerezani? Jinmu ni mzima? Aliniahidi nguvu nyingi sana. Umeongea naye namna kuzipata? Jinmu yupo mbele yako mtukufu. Mfalme, bado huelewi tu. Mimi ndiyo Jinmu. Mfalme anashangaa, umehamisha nafsi? Alikuwaga anasikia tu kitu, kumbe ni nguvu ya kweli. Ina maana tukilipata jiwe la barafu tutatawala milele. Anasema jitokezeni wote, safari ndio inaanza, safari ya kupata nguvu. Sasa wanajitokeza walimu, kumbe wote hawa lao ni moja bana, wana njaa ya uzima wa milele. Hii ndio gang ya mfalme, sio Konde Gengi, hii ni King Gang. Haya, sasa upande wa pili tunamwona Jang Yuki anatembea taratibu.
macho yake akiwa na huzuni na wasiwasi, na mbele yake kuna majeneza matatu, huku Sangho akiwa analia, Donggu naye analia na Yeoni naye analia. Sasa nani kafa? Kwa nini wanalia? Nini kimetokea? Majibu yote tutayapata katika episode ijayo ambayo ndio final episode, yani episode ya mwisho. Basi hii ilikuwa ni episode ya 5 season ya pili. Tumefika tamati. Tukutane tena katika episode ya 6 na ya mwisho. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the last one.